Wa ala ashabihi ghurril mayamin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Allahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu thumma ilayhi turja'un. Wa yawma taqumu as-sa'atu yublisu al-mujrimun. Watukufu katika iman, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aya niliyoisoma ni kuanzia aya 11 ndani ya surati Rum. Baada ya Allah tabaraka wa taala kuelezea maangamizi ya wale waliomkosea katika umma zilizopita kwa kusema kwake, thumma kana aqibata alladhina asa'u su'a an kadhabu biayati llah wa kanu biha yastahzi'un, kwamba kisha ikawa kule kukadhibisha kwa wale waliokadhibisha Allah za Allah tabaraka wa taala ulivyokuwa mwisho wao mbaya na jinsi gani yaliwapata kutokana na yale waliokuwa wakiyafanyia istihza. Akawakumbusha wanadamu kwa kusema Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu, Allah ndiye mwanzishi wa uumbaji, thumma yu'idu, kisha yeye atarejesha tena kuumba. Thumma ilaihi turja'un, na kisha kwake yeye pekee ndiko mtakakorejeshwa. Allahu yabda'ul khalqa, Allah ndiye mwanzilishaji wa uumbaji. Biqudratihi yunshi'u khalqa an-nas, kwa uwezo wake ndiyo amemuumba na ameanzisha kumuumba mwanadamu. Thumma yu'idu khalqahum, kisha atarejesha maumbile yao baada mautihim, baada ya kufa kwao. Thumma ilaihi turja'un, kisha kwake yeye pekee Allah ndipo mtarejeshwa wanadamu wote. Wa yauma taqumu as-sa'atu yublisul mujrimun, na siku kitakaposimama kiyama watu wabaya na watu waovu watakata tamaa. Ay yuhsharu nnasu lilhisab, siku ambayo hiyo watu watakusanywa kwa ajili ya kuhesabiwa. Yaskutu almujrimuna watanqati'u hujjatuhum, watanyamaza tuli watu wabaya na hoja zao zote zitakatika, matumaini yote yatakatika. Fala yastati'una, hakuna yoyote ambaye atakuwa ni mwenye uwezo wa kurejesha tamaa ya kwamba atafanikiwa. Wa yauma taqumu saa, na kumbuka siku kitakaposimama kiyama, yublisul mujrimuna, watu wabaya na waovu watakata tamaa. Walam yakun lahum min shurakaihim shufaa, na wala hawatokuwa wao na waombezi miongoni mwa wale waliomshirikisha Allah kwao katika masanamu, mizimu na vinginevyo vya aina hiyo, havitoweza kuwaombea mbele ya Allah tabaraka wa taala. Walam yakun lahum min shurakaihim shufaa, na wala hawatokuwa na waombezi miongoni mwa vile walivyomshirikisha navyo, miongoni mwa masanamu waliokuwa wakiabudu. Vile vyote mwanadamu alivyokuwa akivitakidi, imma kuwaondolea madhara au kuwaletea manufaa katika mizimu na masanamu, havitokuwa na uwezo kuwaombea wale ambao waliviitakidi na kuviabudu na kuviomba walipokuwa katika maisha ya duniani. Wakanu bishurakaihim kafirin, na watakuwa ni wenye kupinga na kuwapinga wale waliokuwa wakiwashirikisha, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala kwamba wale wenye kuabudu katika tulikuwa sisi tukiwasikiza nyinyi tukiwaabudu nyinyi kinyume cha Allah, na wale wenye kuabudiwa wanasema hapana, mkuwa sisi mkituabudu. Huenda mlikuwa mkiwaabudu majini huko na wengineo, lakini sio sisi, hamkutuabudu sisi. Naam. Wakanu bishurakaihim kafirin, ay tabarra'u minha wa tabarra'at minhum, wakataa wao na wao watakataliwa, kila mmoja atamkataa mwenziwe. Wa yauma taqumu saa yauma idhin yatafarraqun, na siku kitakaposimama kiyama, siku hiyo basi watatofautiana kwa takriri. Wa yauma taqumu saa imeanza katika aya ya nyuma huko, wa yauma taqumu saa yublisul mujrimun, imekuja tena wa yauma taqumu saa yauma idhin yatafarraqun, siku itakaposimama kiyama, siku hiyo basi watatawanyika, watagawana wanadamu. Imekuja takriri hii kwa sababu ya kuwakumbusha mazito ya wale yatakayopatikana siku ya kiyama. Ni siku ambayo ni nzito, ambayo Allah tabaraka wa taala ameelezea kwa taratibu mbalimbali katika Qur'ani. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was-samawati. Yani imeelezewa kwa vitisho. Ni siku ambayo si njema sana kwa mwanadamu, hata akiwa ni mwema, yale yatakayopatikana katika siku ile ni mazito, kwa sababu wanadamu watakuwa wamewekwa kwenye uwanja, alafu jua limeteremshwa vichwani mwao. Ukali wa jua na kusogezwa jua katika vichwa vya wanadamu, hili litakuwa ni zito kwa wanadamu. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu karibia 7 ambao wataepushwa na jua hili katika siku hiyo nzito. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu 7 ambao watafunikwa na kivuli siku hiyo nzito, siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa cha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo imekuja kwa takriri, kurejewa rejewa, ili kukumbushwa mwanadamu azingatie na akumbuke kwamba mbele yake kuna siku inamkabili, siku nzito ambayo inahitaji maandalizi. Tumeelewana eh? Wa yauma taqumu saatu, na siku ambayo itasimama kiyama. Yauma idhin yatafarraquna, ni siku ambayo watu watagawanyika. Kuna kundi litakuwa ni kundi la waumini na kundi jingine litakuwa la waumini, la makafiri. Wamtazu liyawma ayuha almujrimun alam ahad ilaykum ya bani adam la ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Kundi la watu waovu na makafiri Litatakiwa lijitenge na kundi la watu wema. Hakuna kuchanganyika, watu watajuana hawa ni maana kuna alama mbalimbali za kumjulisha huyu ni mtu mbaya, huyu ni mtu mwema. Kwa hiyo wataambiwa na malaika kwamba wamtazu lyauma ayuha almujrimun, jitengeni na watu wema enyi watu waovu. Alam ahadi ilaikum ya bani adam, kwani hakupewa nyinyi taarifa kwamba msimwabudu sheitani, na yeye sheitani ni adui aliyokuwa wazi. Wa anibuduni hadha siratun mustaqim, na mliambiwa niabuduni mimi Mola wenu, na hiyo ndiyo njia iliyonyooka ya kuwapeleka sehemu salama, lakini mlikataa hivyo. Leo basi adhabu ya kwanza ni kuingiza huzuni na majuto katika nafsi za watu waovu pale watakapoambiwa wajitenge na watu wema kabla ya kuingizwa motoni. Hili peke yake linatosha kuwa kuingiza huzuni. Maneno peke yake yanaadhibu. Mfano, watu wameitwa kwenye dhifa, alafu waambiwa wewe bwana wapenda kula sana wewe, hebu kaa hapa kwanza. Hata hicho chakula ukipewa hakitoingia vizuri. Achilia mbali hao wanapewa maneno machafu alafu waingizwa na motoni. Kwa hiyo kule kuambiwa tu wamtazu liyauma ayuha almujrimun, kama mambwa vile ambiwa kaeni pembeni haraka, tokeni hapo. Ile peke yake inatia huzuni ya kuona kwamba da, sisi kweli tayari nafasi yetu sisi yaonekana sio nzuri. Ukishaambiwa hivyo, kaa huko, kaa pale, wewe kaa pale, wenzio waenda, wewe kaa pale, ushajiona hapa kazi ni nzito. Kwa hiyo ndio hiyo hiyo anayozungumzia katika aya hii Allah tabaraka wa taala, wa yauma taqumu saa, kumbuka siku kitakaposimama kiyama, yauma idhin yatafarraquna, siku hiyo ndiyo siku ambayo wanadamu watagawanyika. Naam, ni tanwini gani yauma idhin? Naam, nani anaweza kutusaidia? Yauma idhin ni tanwini gani? Naam. Iwadhun an aljumla taqdiruhu.
Yauma taqumu saatu, yauma idh taqumu saatu yatafarraqu.
Ahsant, mumtaz. Wa yauma taqumu saa ilikuwa hivi hivi, yauma idh taqumu saatu yatafarraqun, siku itakaposimama kiyama na siku kitakaposimama kiyama, yatafarrakuna, wanadamu watagawanyika, itakuwa kundi la wema na kundi la watu waovu. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'iri, kundi litakuwa la watu wa peponi na kundi litakuwa la watu wa motoni. Yatafarraquna min alfirqa, tumeelewana eh? Yatafarraquna mushtaqu min alfirqa, imetoka katika neno firqa, tumeelewana eh? Au furqa, yote inakuja. Fa amma alladhina amanu wa amilu salihati, ama wale ambao walimwamini Allah na wakatenda matendo mema walipokuwa duniani. Ay fa amma almu'minuna almuttaquna alladhina jama'u baina alimani wal'amali salih, wale walioamini na wakawa wacha Mungu ambao walikusanya mambo makuu mawili ya kulipwa thawabu. Amanu al-iman wal-amalu salih. Hawezi kulipwa mtu thawabu kwa chochote anachokifanya kama atakosa mambo mawili, al-iman wal-amal salih. Kwanza awe yule mwenye kutenda ana imani, alafu lile alilotenda liwe ni katika amali salih. Kikikosekana kimoja mtu alipwi. Mathalan, una imani lakini wafanya bid'a. Bid'a sio katika amali salih, ulipwi tena. Kama kulipwa utalipwa dhambi, maana umezusha kwenye dini. Au una imani alafu wafanya shirki, ulipwi thawabu, utalipwa dhambi. Bali waweza ikawa una imani na lile jambo liko kwenye sura ya amalu saleh, mfano wa swali. Una imani, unamwamini Allah tabaraka wa taala, na swala ni katika amalu saleh, alaysa kadhalik?
Naam. Lakini kumbe wewe waswali watakaowaonyeshe watu, unafanya riaa pia ulipwi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anapozungumzia habari za malipo, basi mambo makuu mawili haya lazima ayataji: al-iman wal amal salih. Wal asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Fa amma alladhina amanu wa amilu salihati, ama wale walioamini wa amilu salihati, na wakatenda yaliyo mema duniani, fahum fi rawdhatin yuhbarun, wao watakuwa katika mabustani wakifurahi. Imekuja kwa mabniyu lilmajhul, yuhbarun, wakifurahishwa katika hayo mabustani. Baadhi ya mufasirina wameenda mbali mpaka wamezungumzia kwamba kutakuwa na wale ghilmani kule wakiwa kukitoka sauti nzuri za kuvutia mule peponi, yani ni mradi ni kuwekwa furaha kwa mwanadamu. Tumeelewana eh? Yani kuna vitu ambavyo vitamliwaza mwanadamu, kuna sauti nzuri mule katika pepo, kuna mambo ya kumvutia, anapata ile hubur, furaha, hakuna makasiriko katika pepo. Ndio pale tunapoambiwa kwamba fil janna ma la ainu ra'at wala udhunu sami'at wala khatara ala qalbi albashar, peponi hapana jicho lililowahi kuona hayo yatakokuwa humo peponi. Wewe hata utembee ulimwengu mzima uwe umestarehe katika starehe za viwango vya juu, lakini vyote hivyo hutoviona katika pepo. Utaona kana kwamba ni vipya, hakuna chochote ulichowahi kukiona. Ndio pale ilipokuja katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia an'ama nnasi fi dunya, anaingizwa motoni mtu ambaye alikuwa ndiyo mwenye neema kubwa duniani, tajiri namba moja, kila starehe anaijua. Anapoingizwa peponi, anapoingizwa motoni, anaulizwa, uliwahi kupata raha ya aina yoyote duniani na raha? Asema sikumbuki kama nilipata raha. Yuko motoni hapo. Duniani ilikuwa ndiyo namba moja katika starehe na mambo mazuri. Alafu italetwa ni abu asnas, mtu aliyokuwa na maisha magumu kupitiliza duniani, namba moja. Ukipigwa kura ambao fulani huyu katika watu wanaopata shida duniani, fulani namba moja. Lakini anapoingizwa kwenye pepo ya Allah tabaraka wa taala, ataulizwa, je, uliwahi kupata shida kwenye kumbukumbu yako? Asema sijawahi, sikumbuki kama aliwahi kupata shida. Yale ya duniani yote kayasahau kutokana na neema zilizokuwepo pale peponi. Kwa hiyo jamani, pepo ndiyo malengo ya kila mtu. Pepo ndio iwe tageti ya kila mwanadamu. Unaacha chakula chako Ramadhani kwa ajili ya kutafuta pepo. Unaacha usingizi wako, unaswali usiku kwa ajili ya kuitafuta pepo. Basi tuwe na ikhlasi katika hayo ili tukaipate kama tunavyotarajia ile pepo ya Allah tabaraka wa taala. Fa amma alladhina amanu wa amilu salihati fahum fi rawdatin yuhbaruna, wao watakuwa katika mabustani wakifurahishwa, yan'amun, wakineemeka katika mabustani. Wa amma alladhina kafaru, ama wale ambao wamekufuru upande wa pili, wakadhabu biayatina, na wakazikadhibisha ishara zetu, waliqa'il akhirah, na wakakadhibisha makutano ya akhera, faulaika fil adhabi muhdharun, wao watahudhurishwa katika adhabu. Sio watafurahishwa, wao watahudhurishwa katika adhabu. Ay wa amma alladhina jahadu bilquran, wale waliopinga na kukanusha Qurani, wakadhabu bilba'thi, na wakakadhibisha kufufuliwa. Na siku zote twasema kuna anokadhibisha kwa mdomo na kuna mwenye kukadhibisha kwa matendo yake tu yaonekana huyu aamini kama kuna kufufuliwa, kwa sababu anavyovitenda Vinatafsiri hivyo. Sidhani kama kuna mwanadamu ambaye hajafikiwa na dawa ya haki, sidhani. Lakini kwa nini bado makafiri wanaendelea, bado washirikina wanaendelea? Kwa sababu mioyo yao inakanusha jambo hili kwamba tutakwenda kutana na Allah na atatulipa. Lakini yule mwenye yakini, wewe angalia tu vitendo vyake. Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu. Ukitaka kumjua mtu usiangalie yeye mwenyewe, angalia vitendo vyake na muangalie rafiki yake, ndio atakupa tafsiri. Ukitaka kujua mimi, mtafute rafiki yangu kipenzi, mwangalie tabia zake. Ukitaka kujua mimi, niangalie matendo yangu. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo matendo ndio yanofasiri yaliyo moyoni mwa mtu. Matendo ya mtu yakiwa machafu, basi hata moyo wake umebeba uchafu. Matendo ya mtu akiwa mazuri, basi hata moyo wake umebeba uzuri. Hii ndio kaida. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anatuzindua, anasema wa amma alladhina kafaru wa kadhabu biayatina, na amma wale ambao wamekufuru na kuzikadhibisha ishara zetu, wa liqa'il akhirah, na makutano ya siku ya akhira, faulaika fil adhabi muhdharuna, hao watahudhurishwa katika adhabu. Fi adhabi jahannam muqimina ala dawam, watahudhurishwa katika adhabu ya moto wa jahannam, hali ya kukaa humo milele. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Tulizungumza katika darasa zilizopita, Allah tabaraka wa taala neno hili subhana analitumia sana katika vitu ambavyo viko nje ya uwezo ya akili ya kibinadamu. Mara nyingi anavyotumia subhana, basi anatumia katika kuelezea jambo ambalo liko nje ya uwezo wa kibinadamu. Angalia aliposema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Alikuwa anazungumzia safari ya mwezi mmoja kwenda kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis. Walikuwa wakitumia mwezi mmoja kwa kupanda. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa ndani ya usiku mmoja na akalala Maka tena. Si hapo tu, baada ya kufika Baitul Maqdis, safari ya Isra, maana kuna Mi'raj, safari ya Mi'raj, kuna Mi'raj na Isra. Isra ni safari ya kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis. Subhanalladhi asra min al-Isra. Alafu ikapatikana hapo hapo safari ya Mi'raj. Mi'raj huwa suud ila samaa, ni kupanda mtume kwenda katika mbingu. Yote haya yalipatikana ndani ya usiku mmoja kwa muda mchache katika huo usiku. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala alitanguliza neno subhanalladhi ili wanadamu wamtakase Allah kwa yale ambayo yako nje ya uwezo wa fikra zao. Haiwezekani mtu atoke Maka kwenda Baitul Maqdis ndani ya usiku mmoja alafu awe amekuja tena kulala Maka. Hili liko katika uwezo wa Allah. Kwa hiyo subhanalladhi, ametakasika Allah. Hivi amevifanya yule ambaye ni mtakasifu, hakuna mwingine anaweza. Hivi anafanya yule ambaye hakuna anaweza. Na hapa pia amelileta neno hili hili, fa subhanallahi, utakasifu wa maovu ni wake yeye Allah, hina tumsuna wa hina tusbihun, pale mnapo chwewa na jua na pale mnapoamka asubuhi. Kuna aya inaendelea huko tutakuja ielezea ambayo inaunga na haya. Ametaja nyakati zote, kana kwamba Allah tabaraka wa taala alivyoufanya uko kwenye uniform huu ulimwengu, hakuna muda ambao yeye hatajwi katika ardhi hii, kwamba nusu saa hii duniani Allah hakutajwa, haipatikani.
Katika muda wote aliopanga katika maisha ya kidunia, kila siku hakuna muda unaokuwa ni farigh an dhikrillah, kwamba hakuna hata kiumbe kinachomtaja Allah, hakuna. Wewe hapa kwako ni magharibi, kuna mwenzio sasa hivi ni laasiri, kuna mwenzio kwake ni adhuhuri, kuna mwenzio sasa hivi kwake ni alfajiri, kuna mwenzio sasa hivi ni isha, kuna mwenzio yuko kwenye dhuha. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun, kana kwamba Allah anatuambia mtakaseni Mola wenu alivyoutengeneza dunia hii, yeye hana shida. Dunia hii ameitengeneza katika suala la kustaajabisha kabisa, yawaje haipatikani hata muda ambao yeye hatajwi. Ndio maana ameleta subhana, ametumia neno hilo ambayo baadhi ya mufassirina wanasema ni kalmatu taajub, ni neno la kustaajabisha. Mara nyingi anapozungumza jambo ambalo liko nje ya uwezo wa akili ya kibinadamu, Allah anatumia neno hili kwamba msumize vichwa. Yawezekana kwa Allah hayo yanawezekana kwa Allah kwa sababu yako nje ya uwezo wa kibinadamu. Akili ya kibinadamu kuna wakati inafika inasimama. Hata mwanadamu wewe ana akili kupitiliza, lakini kuna sehemu ikifika inakwama, inabakia uwezo wa Allah. Sasa wallahu a'lam, kila kitu wallahu a'lam, kule ufiki tena akili yako mwanadamu. Fa subhanallah ni masdar ya sabbaha yusabbihu subhana au tasbihan, tumeelewana? Ni masdari hii. Fa subhanallahi, ametakasika na maovu Allah tabaraka wa taala, hina tumsuna, pale ambapo mnachwewa na jua jioni, wa hina tusbihuna, na pale mnapopambazukiwa na asubuhi. Imekuja kwa masdar kaannahu yaqulu sabbihu llaha subhana, kana kwamba Allah anatufundisha kwamba tumsabihini Allah. Na ndio maana imekuja adhkari, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea adhkari za asubuhi na ili tumsabihi Allah, kwa sababu yeye mwenyewe anataka hivyo, bali amependa hivyo. Walahu alhamdu fi samawati wal ardi, na sifa njema zote zinamstahiki yeye Allah, fi samawati wa fil ardi, ndani ya mbingu saba na katika ardhi. Imekuja kwa hasri, walahu alhamdu, akusema alhamdu lahu. Kuna tofauti kama ingelisemwa alhamdu lahu fi samawati wal ardi, ingelikuwa anashirikiana na wanadamu katika sifa njema zile zile za kwake, lakini hakuna mwanadamu anaosifika na sifa njema hata kufikia robo au theluthi ya Allah, ni yeye peke yake ndio anasifika. Ndio maana imekuja kwa uslubu al-hasri, taqdimu ma haquhu ta'khir. Imetangulizwa khabarul mubtada na imecheleweshwa mubtada, kwa sababu katika i'rab lahu ni jaru wa majrur fi mahali raf'i khabarul mubtada al-muqaddam. Alhamdu huwa mubtada'un muakhkharu marfu. Ikatangulizwa hii kwa hii ili kuzifungamanisha zile sifa zote njema kwa Allah peke yake, asiwe na mshirika. Tunaposema sifa njema zote zinamstahiki Allah, maana hakuna anoshirikiana naye katika kusifika na sifa njema zote. Wewe unaweza ukasifika na ukarimu tu, tena ukarimu wako wala ufikii huo ukarimu wa Allah. Wewe unaweza ukasifika na ukweli tu, na sifa nyingine ikawa huna, lakini huo ukweli wako wala ufikii ukweli wa Allah. Lakini Allah sifa njema zote unazozijua wewe ni zake yeye pekee. Sisi wanadamu tuiga tu, tumepewa wama utitum minal ilmi illa qalila, na katika hizo sifa pia tumepewa vichache tu, tena robo robo, wala tufikii kamilifu za Allah. Ndio maana imekuja katika uslubu al-hasr. Walahu alhamdu fi samawati wal ardi, na ni zake yeye sifa njema zote katika mbingu na katika ardhi. Wa ashiyan wa hina tudhhirun, na wakati wa jioni na wakati mnapoingia katika dhuhuri.
Baadhi ya mufassirina wanasema pana jumlatun itiradhiya hapa, pana jumlatun itiradhiya, jumla ambayo imetuka katikati ya sentensi kuu mbili. Aliposema Allah tabaraka wa taala, fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa ashiyan wa hina tudhhirun. Maneno haya yanakamilisha huku nyuma kuzungumzia zile nyakati. Fa subhanallahi hina tumsun, utakasifu ni wa Allah pindi mnapofika jioni, mnapokuchiwa na jua, wa hina tusbihuna, wakati mnapoingia asubuhi, wa ashiyan, na wakati wa jioni, na wakati wa laasiri, wa hina tudhhiruna, na wakati wa adhuhuri. Maneno haya yana alaka na yana mahusiano na hayo yaliyopita. Walau alhamdu fi samawati wal ardi, baadhi ya mufassirina wanasema jumla hii ni jumla tu itiradhia iliyotuka katika sentensi mbili zenye mafungamano. Tumeelewana eh? Kana kwamba alikuwa Allah anatuambisha fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna wa ashiyan wa hina tudhhirun walahu alhamdu fi samawati wal ardi, na ni zake yeye sifa njema zote katika mbingu na katika ardhi. Usulubu kama huu kwenye Qur'ani uko aina nyingi, au unakuja mara nyingi, wala sio sehemu hii pekee. Naam. Yukhriju alhayya min almayyiti wa yukhriju almayyita min alhayyi wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha wa kadhalika tukhrajun. Anatoa kilicho hai kutoka kwa kilichokufa, wa yukhrijul mayyita min alhayy, na anakitoa kilichokufa kutoka kwa kilichokuwa hai, wa yuhyi al-ardha, na anaihuisha ardhi baada mautiha, baada ya kufa kwake, wa kadhalika tukhrajuna, na hivyo hivyo ndivyo mtakavyotolewa na nyinyi kutoka makaburini mwenu. Hapa kuna tashbihi, kuna tashbihi, tashbihu alhali bilhali, wanaita tashbihu tamthili. Allah tabaraka wa taala amefananisha jinsi ya wanadamu watakavyotolewa makaburini mwao wakiwa hai, hali ya kuwa makaburini walikuwa wafu. Makaburini wanadamu walikuwa ni wafu, lakini siku ya Kiyama itakapopulizwa ile baragumu, watu watanyanyuka, watatoka kwenye makaburi yao wakiwa hai. Kwa hiyo kuna tashbihi hali itakokuwa ya wale waliokuwa makaburini kupata uhai, kama vile kuna vitu twaviona kwa macho na kuvishuhudia ambavyo vina asili ya kukosa uhai, lakini kinapatikana kitu hicho hicho kuwa kitu kilichokuwa hai. Kitu cha kwanza ambacho tuweza tukakiona si hai, lakini kinatoa kilichokuwa hai nini? Sperms. Asante. Manii. Manii sio kitu hai, lakini kinazalikana kiumbe kilichokuwa hai. Kwa hiyo hiyo inaingia hapa, wa yukhrijul mayyita minal hayy, na anatoa kilichokufa kutoka katika kilichokuwa. Inaingia wapi? Inaingia hapa mwanzo. Yukhrijul hayya minal mayyit, anakitoa kilicho hai kutoka katika kilichokufa, ambayo sperms hizi au manii haya ni kitu ambacho ni mayit.
Lakini baada ya kukaa kwa muda kwenye fuko la uzazi kinapatikana kiumbe hai. Tumeelewana eh? Chengine kipi kilichokufa ambacho kinatoa kilichokuwa hai? Eh? Eh? Nilijua mtakimbilia huko tu. Yai la kuku, yai ni kitu kifu. Lakini yai ndio wasema hizo sperms hizo, si ndio hizo hizo? Eh? Au kwa kuwa twala ndio naam, yai linakuwa kuku. Chengine
Mtama, mtama
Ukame unatoa nini Sheikh?
mtama, muogo, mti tu ule mti umekufa ule,
Mtama? Mti umekufa. Mti ukifa unaitwa mti.
si uliokatwa ule,
Mazao.
mazao yake yale ndio ukatwa, au hindi lile kwamba ndio kwisha laua laota, ukilipanda laota tena.
Naam. Kwa hiyo tulikuwa tunataka hapo sisi. Mbegu zile. Tumeelewana eh? Nafaka zile, mbegu zile ni kitu kifu, lakini ukikiweka kinatoka kitu hai. Na kinyume chake hivyo hivyo, kilicho hai kikatoa mfu. Kama mti wa muhindi unatoa indi, mbegu za indi zile ni kitu mfu. Tumeelewana eh? Anatoa mbegu ambazo zimekufa. Asante. Kama ilivyokuwa hivyo kwamba kumbe kuna vifu vinatoa vilivyo hai, basi hata aliyokufa mwanadamu atapata uhai tena, kwa sababu kumbe ni viko kwenye milki ya Allah. Tumeonyeshwa kwa picha vitu tunaviona, vitu vilikuwa vimekufa lakini baadaye vinapata uhai. Kwa hiyo twashangaa nini mwanadamu kufa alafu atafufuliwa pia? Ndio maana akasema wakadhalika tukhrajun, hivyo hivyo basi ndivyo mtakavyotolewa na kufufuliwa mpate uhai mpya mwingine. Wala sio jambo la kustaajabisha hilo. Naam. Wayuhyi al-ardha ba'da mautiha, na uhuisha ardhi baada ya kufa kwake. Watara al-ardha hamida wa idha anzalna 'alayha al-ma ihtazzat wa rabat. Akajasema sehemu nyingine, innal ladhi ahyaha la muhyi al-mauta, alioipa uhai huo ndio yule yule ambaye atawafufua wanadamu wakifa. Kama ambavyo ardhi unaiona iko kame, ukame ulivyokuwa mkubwa mpaka inapasuka pasuka wakati nyingine ukipita zile sehemu zenye udongo mkavu waona ardhi kwa ukame imepasuka pasuka, nyasi zimekuwa brauni, ardhi haipendezi. Wa idha anzalna alaiha almaa ihtazzat wa rabat, Allah anasema tunapoteremsha mvua basi ardhi ile hututumuka na kuvimba. Inna alladhi ahyaha la muhyil mauta, ambaye amempa uhai baada ya kufa kwake ardhi ile ndiyo yule yule ambaye atawafufua na kuwapa uhai wanadamu baada ya kufa kwao. Kwa hiyo almathal bilmathal, hadhihi bitilka, tuna kila kitu cha kutuonyesha yale ambayo tumeahidiwa na Allah tukiyaona na kuyaishi kwenye maisha yetu. Lakini wanadamu tumekuwa wakaidi, wanadamu tumekuwa wakaidi sana. Naam. Aya inafuata inasemaje? Wa min ayatihi an khalaqakum, ndipo au tumeruka? Ndio hapo hapo. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idha antum basharun tantashirun. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Baada ya kueleza hayo ya wanadamu kufufuliwa, ya wanadamu Kuambiwa wazingatie vile ambavyo wanaviona kwa macho yao ili wakumbuke kwamba na wao watafufuliwa na kuhuishwa baada ya kufa kwao. Allah anazidi kuwapa maelekezo ya kuzingatia na kufuatilia. Anasema wa min ayatihi, miongoni mwa ishara za Allah tabaraka wa taala kumjua kwake na uwezo wake, an khalaqakum min turabin, ni vile alivyoumbieni nyinyi kutokana na udongo. Hiyo ni moja katika ishara ya uwezo na uwepo wa Allah tabaraka wa taala kwamba ameumbeni na udongo. Na hii haimaanishi kwamba ni wanadamu wote wameumbwa kwa udongo. Hapana, ni asili ya baba yetu Adam. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab. Imekuja kwa ifrad, khalaqahu. Amezungumzia watu wawili, amemzungumzia Adam na amemzungumzia nani? Isa. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu. Dhamiri ila aina yarji? Dhamiri yarji ila Adam. Amemuumba yeye Adam kwa udongo. Kwa hiyo hapa tunazungumziwa asili ya mwanadamu, yani kumjua Allah tabaraka wa taala ametupeleka moja kwa moja katika asili ya upatikanaji wa mwanadamu baada ya kuwa hakuwepo mwanadamu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anatuonyesha na kutukumbusha kwamba amemuumba mwanadamu wa kwanza kupitia udongo. Udongo ambao unatoa sauti mkavu, akaufinyanga Allah. Baadhi ya mufasirina wanasema katika kufasiri aya hizi kwamba Allah alikusanya udongo wa pande kuu nne za dunia, ndipo alipofinyanga na ukatengenezwa, ukaekwa, ukavunda, ukakauka, ukiwa ukigongwa unatoa sauti. Ndipo Allah alipopuliza roho, akatia roho katika kiumbe kile, kikawa mwanadamu. Haya yote yanafanywa, majini tayari wameshaumbwa, malaika tayari washaumbwa. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ikawa ni kiumbe chenye sharaf pamoja na kuumbwa kwake mwisho. Wa min ayati an khalaqakum min turab, katika aya zake na ishara zake za uwezo wake ni kukuumbeni nyinyi kutokana na udongo. Thumma idha antum basharun tantashirun, kisha baada ya hapo mkawa ni watu mliotawanyika sehemu mbalimbali. Leo dunia imeenea wanadamu, wakati kipindi cha Adam na Hawa na watoto wao ilikuwa ni sehemu finyu katika ardhi, lakini yale yale aliyosema Allah, thumma idha antum basharun tantashirun, kisha ghafla mkawa nyinyi ni watu mnaotapakaa sehemu mbalimbali. Lakini kullukum min Adam wa Adam min turab, nyote nyinyi mmetokana na Adam na Adam ameumbwa kwa. La fadla baina al-arabi wal-ajami wala al-ajami ala al-arabi illa bitaqwa, hakuna bora kati ya Mwarabu na asokuwa Mwarabu isipokuwa ucha Mungu ndio utakomuinua daraja mtu mbele ya Allah. Inna akramakum inda Allahi atqakum, bora wenu mbele ya Allah tabaraka wa taala ni yule mwenye kumcha yeye zaidi. Kwa sababu twafakharishana kwa lipi? Kipi kinachonifanya mimi niwe bora kuliko wewe, na kipi kinachokufanya wewe ubora kuliko mimi? Wakati sote masdari yetu, asili yetu ni moja. Sote wa mwanzo wetu waliumbwa kwa udongo. Hata ukiangalia Hawa alivyopatikana, amepatikana katika ubavu wa Adam alayhi salatu wassalam. Na Mtume mara nyingi alikuwa akihusia Anasema fastausu bin nisai khairan fa innahunna khuliqna min dhila wa inna a'waja ma fi dhila a'la in aradta tuqimahu kasartahu wa in taraktahu lam yazal a'waj, lam yazal a'waja. Fastausu bin nisai khairan, usianeni kutokana na wanawake, peaneni usia kuhusiana na wanawake. Wanawake wameumbwa na kibavu. Nyinyi wanaume peaneni usia sana kuhusu wanawake, kwa sababu wanawake wameumbwa kutokana na kibavu cha mwanamume. Wa inna a'waja ma fi dhila a'la, na katika kibavu kilichopinda zaidi kwa mwanadamu ni kile cha juu. Hizi mbavu zilizopangwa hizi, iliyopinda sana ni ya juu kabisa. Ukiangalia ndio iliyokunja sana hii. Kwa hiyo anasema in aradta tuqimahu kasarta, ukitaka hichi kibavu kinyooshe kinyoke sawa sawa, matokeo yake utafanyaje? Utakivunja. Lakini ukisema kibavu sitaki kukinyoosha, kitavunjika, kitaendelea kufanya nini? Kimepinda. Ndivyo alivyo mwanamke. Kuna maneno ya hikma makubwa sana. Maana yake kwenye hadithi hii mwanamke amefananishwa na nini? Na kibavu. Ukitumia maguvu basi talaka imekaribia tu, ndio kukivunja kwake kibavu. Hatuna maana muelegelege majumbani mwenu, wala hakuwa maana hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam uelegelege nyumbani kwako, lakini mjue kwamba wanawake wafanana. Wanawake wafanana. Kama wanawake wafanana, basi jitahidi kumrekebisha waliokuwa naye. Tuelewana, wala usitumie maguvu. Kuna watu humu wasifika vyuo vingi, ambao yule jamaa sijui kama kashafikisha 40 yule, lakini chuo chake hiki ni cha 9 hiki kuoa. Hatusemi ni kubaya kuoa, lakini kwa nini waoa muda mchache waacha, waoa muda mchache waacha, waoa? Jiangalie tatizo wezekao nalo wewe. Basi wake 9 wote kupata hata mwenye afadhali. Tumeelewana eh? Kwa hiyo wanawake ni sawa na kibavu. Kibavu tena kile kilichopinda sana, ukitaka ukinyooshe kikae sawa sawa, kibavu kile utakivunja. Na kukivunja kwake Mtume amefasiri at-talaq ni kutoa talaka. Mwanamke ukitaka lazima awe kama vile unavyotaka wewe, unyooke moja kwa moja. Hao ni wachache mno. Tumeelewana eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifu sana wanawake kwamba hawakuumbwa sawa na wanaume hawa, mpaka akasema ni wapungufu wa dini na ni wapungufu wa nini? Wa akili. Sio matusi, ni sifa zao, hatuwatukani mama zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, haya sasa ni upungufu upi wa dini na upungufu upi wa akili? Mtume akasema, kwani mwanamke aswali mwezi mzima? Mwanamke aswali mwezi mzima? Ndio upungufu wa dini. Kuna siku zake 6 au 7 au 5 hivi atamisi tu. Haya, ambao kwenye akili vipi? Ambao Mwenyezi Mungu kasema wa in yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada, kwamba ikiwa wamekosekana mashahidi wawili wanaume, basi apatikane mwanamume mmoja na wanawake wangapi? Wanawake wawili. Antadhilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, kwa sababu atakaposahau mmoja wapo katika wanawake mwenziwe atamkumbusha. Lakini ukiweka mwanamke na mwanamume, huyu mwanamke akisahau atakumbushwa nani? Maana ni wapungufu, wanasahau sana. Wewe angalia pia kama uendeshwa gari na mwanamke, ajali yaweza ikatokea baada ya kutumia steering, basi atakazuia ajali na mkono kule mbele ya kioo chake. Yuko ndani ya gari lakini atakazuia gari inakuja na mkono kule. Sio unaona?
Au kuna kuti la pita kule kule ndani alikwepa hivi ndani ya gari. Si matusi, ni ndivyo ilivyo, ni wasaulivu sana. Wasaulivu sana. Kwa hiyo kama watu Mwenyezi Mungu aliowaumba asema ni wasaulivu, hawako sawa sawa na wewe mwanamume. Mtume pia alioteremshiwa wahi amesema hivyo hivyo. Kwa nini watumia mabavu kwa mke wako? Kwa nini umlinganii kwa njia nzuri? Yawezekana ukatumia maneno mazuri ikawa ni sababu yeye ya kufuata yale unayotaka, kuliko kutumia maguvu ambayo mwisho wa yote hupelekea talaka. Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na katika ishara zake Allah tabaraka wa taala ni kuwaumbieni nyinyi kutokana na nyinyi wenyewe kuwaumbia wanawake, litaskunu ilaiha, ili mpate kutulizana kwake huyo mwanamke. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akawafanyieni kati yenu nyinyi mapenzi na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo kuna ishara kubwa kwa watu wenye kufikiri. Tuliyazungumza aya hii, nafikiri ilikuwa ni khutba yetu ya jana ya Ijumaa kama sikosei. Kuna mambo makuu matatu yametajwa katika aya hii. Jambo la kwanza ni as-sakina, jambo la pili ni mawadda, mapenzi, jambo la tatu ni huruma. Hizi ndiyo lengo za kila mwenye kuoa, ukiachilia mbali kuzaa, ambako ndio lengo kuu la ndoa, ambayo kuzaa ndio lengo kuu la ndoa. Lakini malengo madogo madogo mengine ni kupata utulivu, kupata mapenzi na kupata na kuhurumiana wanandoa. Sasa kila mmoja ni shahidi, anayepata haya katika ndoa yake ni siri yako, hatutaki kutujibu hapa. Usianze kusema mimi shekhe, hiyo siri yako. Lakini ndoa malengo yake ni haya. Je, wapata utulivu kwenye ndoa yako tokea uoe? Je, yale mapenzi yaliyokusudiwa kwenye ndoa ndivyo unayoyapata? Kwamba mke hali mpaka urudi mumewe? Maana kuna watu humu hawajakula na wake zao hata miezi 6 sasa hivi, na wako humu humu, kila kirudi mke kishakula, yuko kitandani, kidume cha mbwa, fungua hapo banana utachukua hapo. Ndoa hizi zina mitihani kweli kweli. Tumeelewana eh? Ukishaona hivyo ujue mapenzi hapo tena ni bye bye, ni mumewe asirudi haraka, kwa sababu akirudi nyumba haikaliki. Wenyewe wanasema anagubu. Mume naye atafuta kibaraza cha kahawa kubuzibuzi tara, akifika nyumbani yule kachoka, yuko kitandani, kila mmoja mkimbia mwenziwe. Kwa hiyo nyumba haina sakina, utulivu, nyumba haina mawadda, mapenzi, nyumba wala haina rahma. Watu wanaishi mazoea, kila mmoja mbizi ya mwenziwe. Hii sio ndoa, hii itakuwa ni ndoana. Ndoa ya kweli ni ile ya mtu hapa pia aona shekhe achelewesha, shekhe umalizi basi tukaswalisha, maana atakaenda nyumbani, kwa sababu nyumbani kwake kuna nini? Kuna utulivu, kuna nini? Kuna mapenzi, kuna nini? Kuna huruma. Katika nyinyi wako wanaosema shekhe endelea tu moyoni moyoni, na huyu nyinyi wengine wasema shekhe basi maliza bwana twende zetu. Yategemea nyumbani kwa mtu kuko vipi. Kwa hiyo haya yote ni sisi wenyewe ndio tumeyasababisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tunkahu almar'a li arba limaliha wa lijamaliha wa lidiniha wa lihasabiha fadfa bidini tarbat yadak. Kama mwanamke ameolewa na mume kwa sababu ya pesa, sio dini ya mume, na kama mwanamume ameoa mke kwa sababu ya uzuri na pesa, sio sababu ya dini, basi lazima nyumba zetu zitakuwa na moto siku zote. Tutaenda hivyo hivyo na hatutobadilika, ila an yasha Allah. Kwa sababu misingi ilitukusanyisha pale kwenye ndoa si ucha Mungu, ni sura, umbo, mali. Na hivi vyote kuna wakati vinatoweka kwa mwanandoa mmoja. Kama ni uzuri waweza ukatoweka, mtu akapata tatizo lolote, kile kilichokuvutia kwenye mwili wake kikaisha. Hapo ndipo yanapoanza sasa mambo, kwa sababu ulimwoa au aliolewa mwanamke kwa sababu ya uzuri ulimvutia. Uzuri upo tena, sasa atakaa na yeye tena nini? Ndio hapo sasa atamani siku zote huko unakokwenda ugongwe na gari huko huko yaishi, maana kila akikwambia nitaka kwenda kwetu niache utaki. Sasa kuombezea dua ukienda ugongwe na gari huko, ule uzuri aliotaka kwako au mali alizozitaka kwako hazipo tena, asubiri nini? Na mume naye ni hivyo hivyo, ule uzuri ulimuolelea mke kashazaa sasa, ulikuwa unamuona ni mtoto mwanamwali kipindi hicho, kila sehemu yavutia mwilini mwake, sasa ushamzalisha watoto wawili, havipo tena vile. Sasa waanza kuchukia sasa, huyu mbona kama sura yake kafanana na baba yake huyu. Mwanzo ulimuona kafanana na mama yake. Mimi ni mchaguaje sijui kipindi kile, kwa sababu ule uzuri uliotaka haupo tena. Lakini kama ulimuoa au mwanamke aliolewa na mume kwa sababu ya dini, dini haibadiliki, dini haibadiliki, bali ndio utakuwa mmoja anachunga misingi ya dini, ya haki zake, kwa sababu dini inaamrisha hivyo, na yeye amemchukua kwa dini. Sina maana kwamba msioe mnaowapenda katika wale wenye mali wala wenye mvuto. Mvuto, mali, vyote vinamvutia mwanamume na anaruhusiwa kuoa mke huyo, lakini hakikisha pamoja na hayo dini iwe ni namba moja kwa mwanamke huyo, na mwanamke naye hakikishe mali ya mume inamvutia, uzuri wa mume unamvutia, lakini asisahau kipaumbele cha kwanza kiwe ni dini ya mwanamume, kwa sababu dini ya mwanamume ndio itamsababisha aheshimiwe yeye kama mke pale nyumbani. Mali tu haitoshi. Ndio maana tupata kesi nyingi, waambua mimi mtu akushtakia mume wangu sasa hivi hanjali, kila ninavyozungumza hansikilizi, siku hizi achelewa kuja nyumbani. Sasa atakuja vipi na wewe ulitaka mali zake? Yeye mali siwapata mali zake. Haya mengine dini yeye hajui kumwambia kuna Mungu hajui yeye mali madamu wala pale nyumbani. Hayo imekwisha. Ulitaka mali wewe. Kwa hiyo tumwombe Allah tabaraka wa taala atufanyie wepesi katika hayo. Mambo ni mazito katika masala ya ndoa. Inshallah tutakujaanzia hapa kesho tena, kwa sababu darasa yetu laendelea na kuendelea aya zinazofuata. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam, maswali?